So tumeshaanza kurekodi sasa. Nataka nimkaribishe Mr. Mbaraka Mbwambo na kuletea uwanja upo kwako Mr. Mbaraka, unaweza sasa uka share screen yako na ukaanza moja kwa moja. Kwa hiyo Mr. Mbaraka, karibu sana, share screen yako uanze moja kwa moja.
Naam, asante sana. Asante sana kiongozi. Yes. Hapo naonekana vizuri hapo.
Ndio inaanza kushare, nafikiri muda si mrefu itashare.
Okay, sawa.
Yes, hapo unaonekana mkuu.
Sawa, asante sana kiongozi kwa nafasi hii adhimu ambayo nimeweza kuipata siku ya leo, na nikukaribishe wewe ambaye umeingia katika kipindi hiki au hujaingia kwa bahati mbaya. Kama anavyosemaga kiongozi wetu Dr. Ibrahim Chenza, huwa anakutanishwa na watu pale ambapo wanafanya maombi. Basi na mimi ni hivyo hivyo, naamini nimekutana na wewe baada ya wewe kufanya maombi. Kwa hivyo bila kupoteza muda, mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional business and wellness consultant, lakini ni certified wellness consultant by WHO. Ni mtaalamu na mshauri wa afya aliyethibitishwa na shirika la afya duniani. Na siku ya leo tutaenda kujifunza mambo ya msingi sana ambayo tunaita healthy lifestyle for longevity, namna ya kuweza kuweka mpangilio wako wa kimaisha ili uweze kuwa na maisha mazuri ambayo utayafurahia kuyaishi. Ikumbukwe tu kuwa watu wengi katika maisha yetu wanapitiliza siku na hawaishi, na hiyo yote ni kutokana tu na pengine walikosa mahali mtu stahiki anayeweza kuwapa mwongozo kama hivi ambavyo tutaenda kupeana katika siku ya leo. Naam. Katika session yetu hii ya kwanza tutaanza na utangulizi ambao ni mambo ya msingi matano ambayo wewe unapaswa kuyajua ili utakapokuwa unaboresha afya yako basi usiweze kuyakosea. Ningependa kujua skrini inaonekana vizuri tena kabla sijaendelea sana.
Yes, screen inaonekana vizuri kabisa.
Okay. Sawa. Yes. Mambo matano ya msingi ambayo unapaswa kuyajua ambayo haya yanaweza yakaharibu afya yako. Mojawapo ni jambo ambalo tunaliita ni matumizi ya mbolea zenye kemikali za mazao, na la pili ni ulaji wa lishe usiokidhi madini na vitamini. Jambo la tatu, aina ya kazi kama za kukaa muda mrefu, kusimama. Lakini jambo la nne ni mfumo mbaya wa maisha ulioathiriwa na msongo wa mawazo. Lakini jambo la tano ni makuzi ya utotoni yaliyoathiriwa na lishe duni. Haya ni mambo matano ambayo kama hautayachukulia umakini inaweza ikawa una jinamizi ambalo linaharibu ustawi na mustakabali mzima wa afya yako. Na kipengele cha kwanza kabisa, matumizi ya mbolea zenye kemikali. Hapa watu wengi wanashindwa kuelewa. Kadiri tunapopita katika mazingira ya maboresho ya mbolea, ikumbukwe tu kuwa tunaongeza athari kubwa na hatari ambazo zipo katika madini ambayo yanatumika kama mbolea katika mazao hayo yanayozalishwa. Na moja ya madhara ambayo yamekuwa yakiripotiwa ni madhara ambayo ni changamoto ya ngozi. Kama unavyoweza kumuona mtu hapo anapata hizo rashes ambazo zipo katika sura yake, hizo zote ni madhara yanayotokana na mbolea ambazo zina kemikali kali. Na moja ya maradhi mengine ambayo yamekuwa yakijitokeza ni maradhi yanayotokana na kinasaba cha ngozi ama skin derma, ambayo ni kama vitiligo au vitiloga. Ni maradhi ambayo unaona watu wanakuwa na ngozi fulani hivi, mtu anakuwa na ngozi yake lakini ile ngozi yake inakuwa kama na mabaka fulani meupe, yale mabaka meupe nafikiri mnaona watu. Hizo ni moja kati ya madhara yanayotokana na vinasaba kwa watu wanaotumia vyakula ambavyo vimewakataa kwenye mbolea ambazo zina kemikali. Lakini tuna maradhi ambayo ni ya pumu ya ngozi. Maradhi haya si maradhi yanayoonekana sana, lakini ni maradhi ambayo yapo katika jamii na yanasumbua watu katika kiwango kikubwa tu, isipokuwa inawezekana wewe huja encounter kukutana na watu wenye maradhi hayo kwa sababu tu hujabahatika kukutana nao. Lakini mimi kama mtaalam na mbobevu ninayewashauri watu changamoto mbalimbali za kiafya, nimekutana na watu hawa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini madhara mengine ni katika upande wa tumbo. Sasa hivi kumekuwa kuna mlipuko mkubwa sana wa watu wenye changamoto za maradhi kama ulcers. Tunaongelea vidonda vya tumbo. Jamani, hapa kwenye ulcers ni sehemu kidogo ambayo nitakaa kidogo. Kuna changamoto ya vidonda vya tumbo. Katika tumbo kuna chemicals ambazo zipo ambazo ni natural, hizi tunaziita enzymes ambazo ziko za aina mbili. Ya kwanza hii inaitwa ghrelin hormone. Hii ni homoni ambayo inamfanya mtu aweze kuwa anasikia njaa ya kula. Na homoni ya pili ya tumbo hii inaitwa leptin hormone, na hii ni homoni inayomfanya mtu aweze kuwa amesikia kushiba. Sasa uwepo wa kemikali katika samadi ama katika mbolea kama ammonium nitrate, carcinogens pamoja na endocrine disruptors, hizi ni hatari na ni sumu ambazo zinaweza kuharibu vichocheo hivi vya homoni za tumbo ambayo ni ghrelin na leptin, ambapo hapo inaweza ikaongeza temperature ya tumbo, kitaalamu inaitwa thermotemperature. Temperature inayosababisha sasa wale probiotic bakteria wa tumbo wanaohusika na kumeng'enya chakula kushindwa na kukosa uwezo wao salama waliopewa na Mungu katika tumbo lako. Madhara kadhaa utayapata. Madhara ya kwanza ni kupanda kwa joto kali katika eneo lako la tumbo, ambayo hayo yana uwezo wa kusababisha ukapata michubuko katika ukuta wako wa tumbo, na hiyo tunaita mucous membrane lesions. Yaani ukuta wako wa tumbo unatoka ule utelezi ambao unakuwa ni kama layer sasa ya kuzuia ile hydrochloric acid isiweze kuchubua. Madhara haya yakiendelea, mtu huyu anaanza kupata viungulia, mtu huyu anaanza kupata gesi, lakini mtu huyu anaanza kupata mbwewe zisizoisha katika tumbo. Madhara yatakayofuatia, ataanza kupata athari na hatari za kupata bawasiri. Ikumbukwe tu kuwa tumboni kuna valve tatu. Valve ya kwanza ni ile inayozuia kwenye koromelo pale, ambayo hii kitaalam tunaita sphincter valve, na valve ya pili ni valve inayokuja baada ya tumbo lako la chakula, kuna utumbo mdogo pale ambapo hiyo inaitwa duodenum valve, na valve ya tatu ndiyo ya sehemu sasa ya haja kubwa ya kutolea haja, hiyo inaitwa anal valve. Sasa mtibuko wa joto unaopatikana ndani ya tumbo ambao ni thermal temperature unaweza kusababisha valvu hizi tatu zikapata madhara. Sasa kwa watu kutokuelewa ama kufahamu nini kinachoweza kutokea katika matumizi tu ya samadi, hii yote ni athari ambazo zinaweza zikapelekea mtu kupata kensa ya utumbo. Hii ni sehemu ya pili ambayo wewe unatakiwa uwe nayo makini sana katika upande huu. Then tunakwenda sasa katika nukta yetu nambari 2 ambayo inaitwa ni kukosekana kwa ulaji wenye uwiano wa vitamini pamoja na madini. Jamani, ulaji ni moja kati ya nidhamu za kawaida kabisa ambazo mtu anatakiwa azizingatie. Sasa lishe ambayo ina mapungufu ya madini na vitamini, hapa tunaingia katika upande wa nutrition. Kama nilivyokuwa mbobezi katika eneo hilo, ni professional nutritionist. Hapa tunaangalia zaidi macro and micronutrients. Sisi tunakula tu vyakula, lakini nikwambie tu ndugu yangu, kukosekana kwa ulaji wenye uwiano wa vitamini na madini kuna hatari kubwa katika maisha yako kuliko hata kutembea kwenye pikipiki bila kuweka kofia. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu hizi. Lishe yenye mapungufu ya madini ni hatari kwa sababu inazeesha seli zako za mwili. Ndugu yangu, macronutrients maana yake ni ulaji kama vyakula vyenye wanga, vyakula vyenye protini na vyakula vyenye fats. Lakini tunapoongelea sasa micronutrients, hapa tunaenda kugusa katika upande wa vitamin and minerals. Ikumbukwe tu kuwa mwili wako unahitaji vitamini na madini ili kuchakata vyakula vinavyoingia katika mwili wako. Kwa mfano, unapokula nyama, nyama kiasili inaingia katika macronutrient ambayo hiyo ni protini. Lakini ili nyama iweze kuchakatwa katika mwili wako, mwili wako unahitaji residual ama ziada ya vitamin D. Ikiwa vitamin D haipo vizuri, sahau kuhusu mchakato wa protini. Nini kinachoweza kutokea hapa sasa? Nikwambie, watu wanapata changamoto za gout, wanapata changamoto za rheumatism na wanapata shida zingine za rheumatoid, maradhi yanayokuja katika mifupa. Ushawahi kusikia mtu anaumwa changamoto ya baridi yabisi? Baridi yabisi inatokana na nini? Unapokula chakula cha protini kwenye mdomo wako, vile unaposhika mfano kuku, ukiishika ile kuku katika mkono wako, kuku inatambulika kama protini.
Unapoingiza kuku katika mdomo wako, mdomo wako unaitambua kuku kama BCAA, branched chain amino acid. Na pale sasa meno yako yanapochakata, lile tonge linaposhuka katika tumbo lako la kulia chakula, pale sasa hii ina change in form, inakuwa inatambulika kama creatine. Creatine sasa ndio inaonyonywa na figo, ndio inaonyonywa na ATP CRP, adenosine triphosphate energy, ambapo hapo sasa misuli yako inachukua ile creatine, then itatoka pale itaingia katika mzunguko wako wa damu, na pale itasoma kama lactic acid. Haya ndio yale maumivu unaona, kama mfano unafanya mazoezi hivi, unasikia mapaja yanauma, pengine umefanya squat au umechuchumaa muda mrefu, kigimbi kinauma, yale maumivu unayosikia yale, ile ndio lactic acid sasa inafanya kazi pale. Lactic acid ikikosa matumizi ama mwili ukisema nimeridhika, inarudi katika pyruvic acid ambapo inatakiwa iingie katika mfumo wa taka. Ikikosekana matumizi pyruvic, inazunguka, inapiga roundabout, inaenda kuchange form in uric acid. Ndipo hapo unasikia mtu anapata changamoto ya baridi yabisi. Hii ndio sayansi ya baridi yabisi kutoka katika vyakula vya protini. Kama ulikuwa haujui, ni kwa sababu tu ya ulaji ambao hauna uwiano wa vitamini na madini. Unakula sana nyama lakini hauli vitamin D, calcium hauzipati, zinki hauipati, magnesium hauipati natural. Sasa nyama unazozila zote zile zina change in form, zinakwenda kuongeza tu uzalishaji wa uric acid. Mwisho wa siku unajikuta unapata changamoto za gout. Kwa hivyo hapa nimeongelea tu madhara ya mtu kupungukiwa na madini na vitamini. Then changamoto nyingine inayokuja hapa ni kufubaza kwa kinga yako ya mwili. Ndugu yangu, si kila upungufu wa kinga ni ukimwi. Upungufu wa vitamini na madini katika mwili wako unaweza ukawa unapitia hali za mtu mwenye changamoto ya ukimwi. Yote ni kwa sababu gani tu? Mwili wako umeshindwa kupata vitu vinavyohitajika ili kuongeza kinga yako iweze kukaa sawa. Na chingine tunakwenda katika hatari ya maradhi kama ya kifua kikuu. Unakuta mtu ana kifua kiponi muda wote ni hivyo, athma, baridi kama hili linapokuja, mikoa ambayo ina nyanda za baridi, unasikia mtu anabanwa kifuani, anakwambia katikati ya moyo hapa nasikia kama nikitembea, nasikia kama nikipanda ngazi hivi nashindwa kupumua, nikipata mshtuko wa taarifa nashindwa kupumua. Hizo zote ndugu yangu ni dalili ambazo unaweza kuzipitia za vitamini na madini. Lakini kingine ni sickle cell, na hapa ndipo kwenye maradhi na shida. Hapa watu wengi sana watakuwa ni wagonjwa. Unaweza usiwe na ile complete form of sickle cell, it's okay. Haijaonekana kwamba damu yako sasa inapungua, lakini kuna hali damu yako inapunguza ule uwezo wake kama hemoglobin levels pamoja na red blood cells. Mwisho wa siku unakuwa ni mtu fulani umedhaifika dhaifika. Kama ni mwanaume, hata mbegu unazozitoa hazina afya kwa sababu ya vitamini na madini, mbegu zako ziko teketeke. Kuna mwanaume anatoa mbegu na kuna mwanaume anatoa tindikali. Hili nalirudia tena, kuna mwanaume anatoa mbegu jamani, na kuna mwanaume anatoa tindikali. Kumzaa mtoto mwenye kiwalaza, yote haya ni kwa sababu tu ya vitamini na madini ziko sawa. Kushindwa mwanaume kumfanya mwanamke kupata ujauzito, yote ni kwa sababu ya vitamini na madini tu. Ndio maana kuna special counsel tunayoitoa kwa watu wanaotaka kuingia katika ndoa kupata masomo maalumu ya afya ili kuweza kujua wanajiandaa vipi kabla ya kuingia katika mahusiano ya ndoa, kuweza kupata mtoto mapema watakapokuwa wameshatawazwa kuwa ni mume na mke. Haya yote yanasababishwa na nini? Vitamini na madini. Lakini kwa mwanamke sasa, mwanamke naye ana changamoto anayoipitia hapa. Hizi unazoziona changamoto za hedhi, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tu ya vitamini na madini hayako sawa. Mwanamke siku zake zinakwenda mbele, siku zake zinarudi nyuma. Kuna mambo mengi yanatokea hapa kwa sababu tu ya deficiency ya mambo hayo ambayo nimekuelezea. Kwa hiyo ukosefu na kukosekana kwa ulaji wenye uwiano ni moja kati ya changamoto kubwa ambazo zinaweza zikasababisha maradhi katika upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. Endelea kukaa nami ili uweze kupata faida katika kuwa kwenye kipindi hiki ambacho kitakujuza mengi zaidi kuhusiana na afya yako. Tunakwenda nukta nambari 3. Aina ya kazi kama kukaa sana pamoja na kusimama sana. Nilipokuwa nachukua mafunzo yangu ya WHO, nimechukua special courses ambazo zimefundishwa mwaka jana na zilikuwa ni kozi zinatolewa maalum sana. Nilichukua kozi 15, na katika kozi hizo moja ya kozi ambayo nilipata ilikuwa ni kozi maalum ya NCDs, non-communicable disease, maradhi yasiyoambukiza. Jamani, maradhi yasiyoambukiza yanaongoza kwa kuua watu wengi zaidi duniani kuliko maradhi ambayo ni ya kuambukiza. Kwa mfano, kwa asilimia 79 watu wanaofanya kazi za ofisini kama dukani wanapitia shida za viungo kama shida za pingili, shida za mgongo na shida zingine ambazo zipo katika maeneo yao ya viungo. Yote ni kwa sababu gani? Na aina tatu ambazo zimewekwa katika matabaka. Sehemu ya kwanza tunaita ni eneo la kwenye shingo ama cervical region. Lakini sehemu ya pili hii ni sehemu ambayo tunaiita thoracic region, eneo la katikati. Na sehemu ya tatu ya chini hii inaitwa lumbar region. Sasa mtu akiwa anafanya shughuli za kukaa muda mrefu anapitia hali kitaalamu tunayoita loss of cervical and loss of lumbar lordosis. Anapoteza shepu ya mgongo katika eneo lake la juu na katika eneo lake la chini, na hii inaweza kumpelekea kupata kilema cha mgongo, na ndio hapo maradhi yanapoanza kutokea. Sasa mapungufu ya madini na vitamini kwa asilimia zaidi ya 100 yanachochea uharibifu huu unaosababishwa na aina ya kazi anayoifanya. Tunakwenda katika asilimia takriban 75, kazi za kusimama sana wanapitia shida za magoti, nyonga na uti wa mgongo. Kwa mfano walimu, watu wanaofanya kazi za ualimu wanasimama muda mrefu darasani. Watu wanaofanya kazi za madukani wanasimama muda mrefu, wanauzauza vitu. Hawa watu wana asilimia 75 kupata changamoto ya magoti, nyonga pamoja na uti wa mgongo. Na ni kweli hata ninapo consult, kwa mfano tu mwaka huu nimerun ads, matangazo mbalimbali ambayo yanawafikia watu wenye changamoto hizo. Kwa takriban nimehudumia watu 1500, ambapo katika watu hao zaidi ya watu 1000 ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi za kusimama muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu tu mapungufu hayo ya madini yanaambatana na aina ya kazi wanazozifanya, inapelekea watu hawa kupitia changamoto hizi. Lakini kuna kundi lingine jamani, la vijana. Nafikiri vijana wapo hapa. Kundi lingine ni la bodaboda, mafundi cherehani kwa asilimia 89, na watu ambao wanafanya kazi kama za uwakili, kazi ambazo za kompyuta, za uhasibu, za kukaa sana. Kwa wanaume wa makini sana. Hizi ni kazi zinazosababisha watu kupitia hali za dalili za tezi dume na kupata tezi dume. Kwa hivyo waangalie sana marafiki zako bodaboda na waanze kuwapa washauri, na tutatoa solution huko mbele watumie nini ili waweze kukaa sawa katika afya zao, kwa sababu bodaboda anapokaa kwenye pikipiki pale, tenki yake kumbuka ina mafuta, na kibiolojia ama kifizikia tenki yenye mafuta ama bati lenye mafuta lina tabia ya kutoa fume. Ndio maana hata ukikaa katika jua kali, kipindi unapita kwenye barabara, kwenye matenki ya magari pale, kama yamefungwa, utaona kuna kama moshi moshi hivi. Unajua ni nini ile? Ile ni fume. Sasa huyu dereva wa bodaboda anakaa pale, maumbile yake ameyaweka juu na yapo karibu kabisa na siti na tenki lake, na wengine wanapakizana mshikaki hapo. Sasa si mshikaki tu wanaopakizana watu, lakini anachoma na mshikaki mwingine ambao Mungu kampa pale ambapo yeye amekaa. Hii inaweza kumpelekea bodaboda kupata changamoto ya nguvu za kiume, na si uongo. Mimi nimeshatibia mabodaboda wengi, na kwenye timu yetu tuna mtu bodaboda, na yeye kila baada ya mwezi mmoja miwili anachukua virutubisho kwa ajili ya kurestore mfumo wake, kwa sababu mambo yashaanza kuenda kombo. Aina ya kazi muhimu kuangalia, inaweza ikakupelekea kupata changamoto kama hizi, kazi za kukaa sana, kazi za kusimama. Kwa hiyo kwa wito tu, walimu, unafanya kazi za ualimu, jiangalie, anza kufikiria plan B. Unafanya kazi za dukani, umeajiriwa, umekaa sana dukani, jiangalie. Unasimama sana, ndugu yangu, jiangalie. Wewe ambaye unafanya bodaboda, jiangalie. Hizi ni kazi unazifanya as a transition work, ni kazi za muda fulani, then unatafuta kazi zitakazokufanya ufate majukumu yako na gharama zako vizuri kimaisha kuzitimiza, huku ukiwa umetunza na afya yako. Endelea kukaa nami nikuhabarishe zaidi katika nukta nambari 4, mfumo wa maisha, ambapo hapa ni mfumo mbaya, tunaita bad lifestyle. Mfumo mbaya wa maisha ni jinamizi linalotafuna uwepo wako wa kesho, ambapo inawezekana usiwepo tena katika maisha haya ya kawaida. Na hapa tunaongelea nini? Mfumo mbaya wa maisha kama uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kupitiliza, unakosa usingizi ndugu yangu. Haya yote yanasababishwa na nini? Kemikali kule za kwenye mbolea zishakuathiri kwenye viazi, pengine kwenye matembele uliokula ambayo yanamwagiwa maji ya breweries na vitu vingine. Kwa hivyo mwisho wa siku unajikuta unapata mfumo mbaya wa maisha ambao unaweza kukuathiri katika mambo kama haya. Umeingia kwenye peer groups, makundi ya washikaji.
Unavuta sigara, unakunywa pombe kupitiliza. Jiangalie hapa, unajitengenezea kuwa mgonjwa ajaye ambaye atakwenda kugharimika sana. Nukta nambari 2, kukosa namna bora ya kuimarisha maisha kwa kipato thabiti. Hali hii inapelekea maradhi. Ikiwa hautakuwa na njia stable ya kukufanya uweze kuwa na continuous flow of cash, mwisho wa siku utaingia kwenye changamoto za afya. Mimi kuna muda wanakuja watu hapa, wanakuja wafanyabiashara na wakonsulti. 89% wafanyabiashara na wakonsulti wanapitia changamoto za pressure, wanapitia changamoto za kisukari. Kwa mfano juzi tulipata dada mmoja, binti tu, ana watoto wawili hivi, ana changamoto ya kisukari. Sababu kubwa ni nini unafikiri? Ni lifestyle yake. Ana changamoto ya kipato ambayo inampelekea anawaza zaidi kuliko umri wake, japo anamiliki duka lake, lakini kumiliki kwake kwa duka bado kunaendelea kumfanya kupitia changamoto za kuwaza sana. Anawaza kila anapofika mwisho wa mwezi, miezi miwili, anawaza kodi za mifumo zinakuwaje, mamlaka za mapato, anawaza stock fulani zishaanza ku expire date, anawaza je, inakuwaje hapa gharama ya kodi inakuwaje? Mwisho wa siku biashara yake ndiyo changamoto yake ya kisukari. Maana yake lifestyle tunaangalia system unayoitumia kuishi wewe, kuingiza kipato, sio tu kuvuta sigara na nini. Inawezekana aina ya kazi unayoifanya ikawa ndo sababu ya wewe kufa na changamoto ya kisukari na pressure. Mimi na historia ngumu kidogo. Mwaka 92 nilimpoteza mzazi wangu, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo, mzee Mbwambo, Rajabu Mbwambo. Unajua ni sababu gani? Sababu ya kumpoteza mzee wangu ilikuwa ni changamoto ya kisukari na pressure. Alipata renal fault. Pengine ningekuwepo mimi mshauri wa afya ambaye wewe umebahatika kunisikiliza kwa wakati huu, pengine ningekuwepo muda huo, nilikuwa na umri mdogo na miaka 2, ningekuwa na skills hizi nilizonazo hapa, ningemsaidia mzee Mbwambo kwa uwezo wa Mungu, na angekuwa pengine niko naye mpaka sasa ninaishi naye, kwa sababu ya hizi skills nilizonazo za changamoto hizi za maradhi haya yanayoondoa watu, nikampoteza mzazi wangu. Na hiyo yote ni kwa sababu ya lifestyle. Lakini leo hii sasa nipo kama mshauri wa afya, nipo kama team member wa kampuni ya BF Suma, ninasimama katika kifua mbele sana kuwasaidia watoto wasipoteze wazazi wao kwa sababu ya lifestyle, kutokana tu na kuwapa virutubisho vya kampuni ya BF Suma. Unaweza ukachukulia kawaida sana, lakini kwangu mimi ipo katika upande mwingine. Ninapofanya shughuli hii, mimi siangalii pesa bwana. Mimi naangalia ni maisha gani nayaokoa kwa vijana ambao pengine wangeweza kupoteza wazazi wao mwaka 2025 kwa sababu tu ya kukosa ushauri huu wa afya ambao ninakupa leo ndugu yangu hapa. Kwa hiyo tunapoongelea lifestyle tunaongelea kitu cha msingi sana rafiki yangu. Don't take it easy. Hichi ni kitu cha msingi na ukisikilize kwa umakini sana. Lakini nashukuru leo kupitia kampuni ya BF Suma nimeokoa maisha ya watu wengi sana. Nimeokoa maisha ya kakaangu, na kakaangu mimi wa kwanza alipitia changamoto ya kisukari, ilikuwa wanakata mguu Muhimbili pale. Hii na yeye dokta sijai kumwambia, lakini leo nitamwambia hapa ataijua. Na picha za shuhuda ambazo kidogo vidole vitakiwa vikatwe, mguu uondoke. Vimeondoka baadhi ya vidole kwa sababu vilicheleweshwa, lakini mguu umepona alhamdulillah, na ametumia virutubisho vya BF Suma na sasa hivi anafanya shughuli zake, anatembea. Jeraha limebaki kidogo kufunga, ilikuwa mguu unakatwa. Tukakaa chini tukajadiliana, jamani, ndio tumefika mwisho? Hapana, tunafanyaje? Tukaambia jamani, tustopishe hii process, tuingie katika upande mwingine. Kweli mguu tumeuokoa, jamaa anatembea. Na shuhuda huyo dada niliyomhadithia hapa alikuwa na changamoto ya kisukari, sukari yake ilikuwa nasoma 13, 14. Aliipata vipi? Ni lifestyle, duka, maisha yake ya duka yanataka kumuumiza, kumuondosha maisha. Nimempagilia nikampa virutubisho vya kampuni yetu ya BF Suma, akavitumia alhamdulillah. Na sasa hivi yule dada ameenda juzi kucheki ripoti yake, ikaja amenitumia TMJ ripoti yake kutoka 13 na miezi mitatu, kutokea mwezi wa 5 alivyokuja mpaka huu mwezi wa 8, ripoti yake imesoma nini? Imesoma 6.5. Diabetes yake imeshuka kutoka 13 huko ilipokuwa inaenda zaidi, imekuja 6.5 sukari ya miezi mitatu. Just imagine, ni virutubisho vya kampuni ya BF Suma. Mimi mke wangu, mtoto wangu wa pili Harun anaitwa, baada ya kumzaa mtoto wa tatu ikawa changamoto ya hormone, akaenda hospitali na maeneo fulani akaambiwa mayai yako hayajapevuka. Nikampa supplement ya BF Suma inaitwa Refined Yunzi Essence, ikamsaidia ndani ya wiki 3 akashika ujauzito na mtoto huyo anaitwa Rajab, ni mazao ya kampuni ya BF Suma. Kwa hiyo unapoambiwa brighter life and better future, tunamaanisha kweli Hiyo yote naongelea lifestyle hapa. Lakini mwisho sasa namaliza maradhi ambayo yanaweza kukusababisha wewe ukapitia changamoto kama za Alzheimer pamoja na migraine. Hizi ni changamoto za afya ya akili ambazo zinamaliza watu kwa sababu tu ya kuwa na lifestyle mbaya. Alzheimer ni nini? Ubongo unapoteza sehemu yake ya kumbukumbu na unaongeza kiwango kikubwa cha maji, ubongo unakuwa mdogo. Migraine, mtu anakuwa anazumbuliwa na msukosuko wa mawazo ambao unamsababisha anakuwa anapata anxiety ambayo sio ya kawaida, uoga usio wa kawaida. Sababu nini rafiki yangu? Stress. Kwa sababu gani? Mfumo mbaya wa maisha ambao unaoishi nao. Tunakwenda kuelekea katika nukta nambari 5. Hapa bwana ni pa umuhimu. Makuzi mabaya ya utotoni yaliyoathiriwa na lishe. Kijana kama unavyomuona hapo. Mabadiliko ya kihomoni wakati wa kubalehe kwa kijana, mfano wa kiume, anahitaji zaidi calcium, epidemiums, tonkat, maka. Akikosa haya madini inaweza pelekea kushuka kwa testosterone hormone. Mwanaume anaongozwa na testosterone hormone, lakini kumbuka mwanaume na X and Y katika gene kule. Kwa hivyo kuna testosterone na kuna estrogen hormone. Testosterone hormone ni hormone inayochochea kinasaba cha mwanaume kuweza kubadilika katika kupevuka. Inatengeneza sauti pale, inatengeneza maumbile pale, lakini inatengeneza na hisia pale. Kijana anabadilika kwenda kuwa mwanaume kamili. Kampuni yetu ya Bright Future BF Suma ina virutubisho vinavyomfanya kijana anapopitia wakati wa kubalehe apate ubalehe wake wa uwanaume, asije kuingia kwenye changamoto hizi tunazozisikia huko ambazo ni za ushoga. Yote haya unaweza ukayachukulia kawaida, lakini kampuni yetu ya BF Suma imeweza kutengeneza virutubisho vinavyosaidia mambo haya yasiweze kutokea. Na hivyo unavyowaona watu wanapitia changamoto zile, usiwaseme vibaya sana. Angalia na wewe unakingaje kwenye familia ili mambo haya yasiweze kutokea. Sawa, kiimani utakinga, kimfumo na maadili utakinga, lakini hakikisha na uwepo wa virutubisho uwepo ili kuhakikisha watoto wanapata makuzi yanayostahiki, hasa pale wanapoingia katika wakati wao wa kubalehe. Na hapo tunaongeza kiwango cha testosterone. Lakini hii inaweza kukuathiri hata ukubwani huku. Testosterone hormone ndio inasababisha mwanaume aweze kuwa na hisia ya kufanya tendo la ndoa. Sasa kama uliyakosa mambo haya utotoni kwenye kukua, huku ukubwani sasa tuna mfumo tunaweza tukakusaidia ukaboresha afya yako na ukawa vizuri na ukawa mambo yakisimama yanasimama kweli na hayasimami kwa tahadhari mpaka yapate booster. Tunakwenda sasa katika kipengele hapa, utaenda kujifunza. Kampuni za virutubisho ziko nyingi sana tena, lakini mimi nimechagua kampuni ya BF Suma. Nitakwenda kukuonyesha kwa nini BF Suma, na utaweza kuona bidhaa zetu bora kabisa ambazo zina shuhuda, ili uweze kuona biashara hii ya kampuni ya BF Suma inawagusa watu katika kiwango gani cha maisha, hasa kwa mwelekeo wa presentation ambayo zimepita zile slide 5 muhimu. We always give the best for our client. Siku zote kampuni yetu inaahidi kutoa ubora wa virutubisho kwa wateja wake ambao wanatumia virutubisho hivyo. Kwa hivyo ni kampuni ambayo imekuwa designed kwa ajili ya kuangalia hawa wa Afrika, hawa watu wa Afrika nini wanachokihitaji katika mahitaji yao, alafu kampuni ikatengeneza vitu ambavyo vinaweza kuwafaa Waafrika hawa kuboresha na kubadilisha maisha yao. Na hiyo ndio dhana kamili ya Brighter Life and Better Future. Na wewe unasikiliza presentation hii, basi utakuwa ni sehemu ya maisha hayo mazuri. What we serve, kampuni yetu inatoa virutubisho gani na virutubisho gani? Kundi la kwanza ni joint and bones. Hapa tuna virutubisho kama Zaminocal Plus, tuna Gluzo Joint Ultra, tuna Anthroxtra, lakini tuna Gluzo Joint ambayo yenyewe ni special, ni hii Ultra, inawasaidia watu wanaopitia changamoto sasa zile za kukaa sana, za kusimama sana, mabodaboda, walimu, wafanyakazi, watu wa dukani, wana michezo, wote hao wanapata supplement hizo. Kwa mfano tuna hii Zaminocal Plus ambayo yenyewe inakuwa ina zinki, ina calcium na ina magnesium ndani, ambazo ndio zile nutrients zinazohitajika katika vitamin and mineral kumsaidia mtu kuboresha afya yake ya mifupa. Then tuna product kama za kuboresha kinga ya mwili, immune supportive, na hapa tuna supplements kadhaa ikiwemo tuna ginseng coffee, tuna Reishi Coffee, tuna Cordyceps Coffee ambazo hizi zinamsaidia mtu anayepitia maradhi kama ya kifua, pumu, kuchoka. Zote hizo ni shida za kinga ya mwili. Tuna product kwa ajili ya sexual health, men and women. Hapa tunawagusa wanawake na wanaume. Tuna product kama Refined Yunzi Essence ambayo na mimi ilimsaidia mke wangu kwa ajili ya kuboresha afya yake ya uzazi. Lakini tuna product kama Femi Care kwa ajili ya kuwasaidia kina mama kuboresha maumbile yao, kuondokana na magonjwa kama PID pamoja na UTIs. Tuna product kama X-Power Coffee. X-Power Coffee bwana, kwa wanaume ina mambo yote ambayo watu wanahitaji, alafu bei rahisi sana. Mimi bwana, hiyo product ipo tu nyumbani. Nachomoa pakiti moja moja, naacha ofisini, moja napeleka nyumbani usiku kabla ya dina yangu. Mimi usiku napenda kunywa sana maziwa na chai ya maziwa, ndo mambo yangu haya. Naweka na mimi kijiko kimoja, habari inakuwa nzuri. Kuboresha afya yako mwanaume mwenzangu, usitembee na zana, jiboreshe kabla ya tukio. Mwanaume akiwa katika mfumo wa kuongeza Tongkat Ali, wa kuongeza Epidemium extract, wa kuongeza ginseng, wa kuongeza maca, anakuwa na testosterone ambazo zina afya kumfanya mwanamke aweze hata kupata ujauzito. Na hata ukitoa kopi watu hawezi kwenda kupima DNA. Hizo supplement zipo kwenye kampuni yetu ya BF Suma. Tuna product ambayo ipo special kwa ajili ya kufanya watu wasichujuke. Unajua kuchujuka, kuzeeka kabla ya siku zako. Kuna watu wameshazeeka kabla ya siku walizoumbwa kuziishi. Na yote ni kwa sababu gani? Wanapoteza kinasaba chao, DNA structure inachujuka. Tuna supplement bwana inaitwa NMN Duo. Naiona hiyo? Hiyo supplement hiyo ni moja kati ya supplements ambayo tunaita NMN Duo na nicotinamide monoculine, ambayo ni supplement specially kwa ajili ya kuwasaidia watu kuweza kupandisha kinasaba chao, DNA structure. Na ukiitumia hiyo basi unakuwa vizuri mwanaume na unapendeza na hauzeeki na hauchoki. Hizi mvi tunazoziona za mapema sio mvi za kawaida, ni mvi za DNA. Kundi namba 4, stomach health supplement kwa ajili ya afya ya tumbo. Kule nilipogusia katika changamoto za vidonda vya tumbo, changamoto za bawasiri, changamoto za kiungulia na gesi, tuna supplement kama inaitwa Antidar ambayo kwenye bei ya kampuni bei rahisi sana, shilingi 3,000 sijui na ngapi hapo, mtu anatumia na anaondosha kiungulia. Tuna supplement kama Const Relax kwa ajili ya kurudisha ile mucous membrane, ute unaopatikana kwenye tumbo. Tuna supplement kama Pro Bio 3, BF Suma probiotic. Hiyo kazi yake ni kumsaidia mtu kurudisha ile enzymical process, yani zile bakteria za tumbo ambazo zinasababisha ghrelin na leptin hormone, hormone ya joto na ile hormone ambayo inasababisha mchakato wa chakula kuhisi kushiba na kusikia njaa ziweze kukaa sawa. Lakini tuna supplement hapa inaitwa Antidia ambayo kazi yake ni kuondoa mafindofindo ya gesi tumboni ambayo yanasababisha watu wapitie hali za vichefuchefu, na hii inasaidia pia hata wanawake wajawazito. Wanawake wajawazito wanaopitia hali za vichefuchefu, hii supplement mimi imemsaidia mke wangu tokea mimba yake ya pili hata hapi hadi na sasa hivi ana ujauzito, hana hizo shida kwa sababu ya hiyo Antidia. Lakini tuna nyingine inaitwa Novodipal. Hii kazi yake ina extraction kubwa ya ascorbic acid ni zaidi ya 250 mg. Inawasaidia watu ambao wanapitia changamoto za bawasiri. Kwa nini? Inaenda kukausha kile kijinyama kinachotoka kwa kuongeza kiwango kikubwa cha vitamin C, inayoenda kunyonya ile nyama irudi ndani, inamsaidia mtu kupona changamoto ya bawasiri. Kundi linalofuata ni kundi ambalo lina bidhaa kadhaa. Ya kwanza namba 5, personal care. Hapa tuna bidhaa kama sabuni. Sabuni kwa ajili ya kuboresha afya yako ya ngozi, rafiki yangu. Si kila sabuni ni ya kuogea, ziko sabuni zingine ni za kufulia, ila tu kwa sababu ya shida za kimaisha umewekewa lebo ya kuogea. Sabuni ya kuogea inatakiwa iwe na mambo kadhaa. Jambo la kwanza, Anatic soap tunayo katika kampuni yetu ya BF Suma, ina asali ya porini. Jambo la pili, sabuni hii ina sunflower. Jambo la tatu ni sabuni inayotengenezwa na berries, mitishamba ambayo ina asili ile kama ya zabibu zabibu hivi, kumsaidia mtu kuweza kuboresha ngozi yake. Ni aina ya sabuni ambayo ina coats tatu. Koti ya kwanza ni ya harufu. Sabuni hii ukitumia, my brother and sister, huna haja ya kutumia deodorant. Lakini koti ya pili ni ya kuondoa sasa vile vitu ambavyo vinasababisha ngozi yako iweke usugu, ikakamae. Hapa inafanya softening, inasaidia ngozi iondoe uchafu ambao umeganda kwa muda mrefu. Lakini layer ya tatu sasa, hii ni layer ambayo tunaita youth layer, inasababisha ngozi yako ipate ile texture. Ngozi ina mng'ao wake wa asili ambao unaweza ukawa umepotea muda mrefu kwa sababu ya kutumia sabuni zako hizo za kufulia. Na hii sabuni sasa ina hiyo layer ya tatu ambayo inarudisha afya yako ya ngozi na gharama yake ni ndogo sana.
inauzwa 6,160, lakini huipati mpaka uwe wakala. Bei ya kawaida kule inafika zaidi ya 15,000, na hata kwa wale wateja special kama mimi ninawauzia nafikisha mpaka 20,000 na hawanisumbui kwa sababu ya ubora wa sabuni. Lakini kingine cha siri, inafanya kazi kwenye maji ya chumvi na maji ya kawaida, ambazo sabuni zingine hapo utapata tabu sana. Kundi namba 6, bidhaa kwa ajili ya youth and energetic. Tuna supplement kama Femi Energy. Bana we, hii ni supplement inayosaidia watu kuweza kuondokana na mabalaa ya changamoto za ngozi. Mwanamke amepata vitu kemikali akatumia madawa akaharibu ngozi. Mwanaume ameingia kwenye balee akatoka machunusi mpaka akajikuta ngozi yake imepoteza. Akitumia hii anakaa sawa. Lakini tuna cardio and brain care, virutubisho kwa ajili ya misuli yako ya moyo pamoja na afya yako ya ubongo. Hapa unasaidia kujilinda na changamoto ya kisukari, changamoto ya pressure na changamoto zingine zinazoweza kukupa madhara makubwa ya afya yako ya damu. Kids and Growth Supportive, bidhaa kwa ajili ya watoto. Huyu unayemwona hapa si mtoto wa Ulaya, huyu ni mtoto wangu aliyepatikana kwa kutumia virutubisho vya kampuni ya BF Suma na anaitwa Rajab. Kama unavyomuona hapo, mtoto ameng'aa na sabuni yake anayoitumia ni hiyo mpaka leo. Yote haya yanaahidiwa na kampuni, na mimi nikiwa ni mshauri wa afya, lakini nimeshuhudia kutumia virutubisho hivi kwa ajili ya afya yangu na familia yangu, na ninaona watu wakiboresha maisha yao. Kundi linalofuata la mwisho hapa, tuna kundi ambalo ni la watu wenye changamoto ya kisukari. Jamani, diabetes ugonjwa sio shida sana, lakini kucontrol ndio shida. Kisukari si ugonjwa moja kwa moja, kisukari ni hali. Kampuni yetu ya BF Suma ina virutubisho ambavyo vipo kwa ajili ya kusaidia watu wanaopitia changamoto za kisukari kama Gym Effect. Hii kazi yake ni kumsaidia mtu kuondosha ile spike ya glucose inayotokana baada ya kuingiza vyakula vya wanga, carbohydrate foods. Kama tunavyojua tuna hyperglycemic condition na tuna hypoglycemic condition. Kwa hiyo kampuni yetu ina virutubisho kama Gym Effect, kama Detox Leaf kwa ajili ya kuondoa cholesterol mbaya inayokaa kwenye ini inayoweza kuwa ni shida kwa ajili ya kusababisha kiwango chako cha sukari kikae sawa. Virutubisho hivi vyote gharama nafuu sana unavipata katika kampuni ya BF Suma. Lakini nambari 10, prostate recovery. Jamani, tezi dume, kila mwanaume anayo tezi ya kiume ambayo tunaita prostate gland, ila kuna umri ukifika hiyo tezi itaanza kuleta mushkili. Na ndio maana ndugu zangu wa bodaboda, ndugu zangu wanaofanya kazi za uhasibu za kukaa sana ofisini, ndugu zangu wanaofanya kazi ngumu ngumu, tujiangalie jamani. Maradhi haya yapo na usiyasikie tu kwa mwenzako, na wewe yanaweza kukutokea. Kampuni ya BF Suma ina supplement inaitwa Prostate Relax kwa ajili ya kusaidia changamoto hiyo. Lakini kundi la 11 ni kundi la UTI pamoja na PID. Ugonjwa unaoendelea kumaliza kina mama taratibu taratibu ni ugonjwa wa PID, Pelvic Inflammatory Disease. Kampuni ya BF Suma ina supplements kama Femicare kwa ajili ya kusaidia kutibu changamoto hiyo kwa ndani. Ina supplement kama Refined Yunzi, ina supplement kama Pure and Broken Ganoderma Spore Oil, ina supplement kama Reishi Coffee ambayo pia inawasaidia wanawake kupona changamoto hizi za PID. Kundi la 12, kidney liver health. Kidney and liver health, maradhi na changamoto ya figo na changamoto za ini. Na hapa tuna supplement kama Detox Leaf inaingia tena hapo, tuna Micro 2 Cycle inaingia tena hapo, tuna Gym Effect inaingia tena hapo, na supplement kama Living Tea ambayo inatumika kama majani ya chai, na tuna supplement kama Quad Reishi, tuna supplement kama Pure and Broken Ganoderma Spore na Pure and Broken ya kawaida, maanake ziko aina mbili, na supplement kede kede zingine ambazo zinamfaa mtu. Yote haya ni kwa sababu kampuni iliangalia soko la Afrika na ikaleta virutubisho kwa ajili ya Waafrika, na kwa hakika zinafanya kazi kwa Waafrika kwa gharama nafuu, lakini hapo ni lazima uweze kuwa mwanachama kwanza. Shuhuda sasa. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao niliwahudumia mimi. Huyu ni mke wa brother yangu, alikuwa na changamoto za magoti zimemtesa sana. Nikamuuliza, umeanza dozi? Akajibu pale baada ya salamu iliyokuwa kule juu, walaikum salam, alhamdulillah, naendelea vizuri sana. Ehe, nilianza, kesho naanza ile ya siku 4, manake ni zile supplement inshallah, ila maumivu ya miguu hakuna, alhamdulillah, tofauti ni kubwa alhamdulillah. Na mimi nikamjibu mashallah mashallah, maumivu yamepotea kabisa. Hii ni moja ya shuhuda moja tu, sikutaka kuweka nyingi hapa, zisingeweza kutosha katika slaidi zangu za presentation. Then tunakwenda sasa, hizi ni bidhaa ambazo watu wanaopitia changamoto hizi, makundi yote ya bidhaa za kampuni yetu ya BF Suma. Kuna watu wanaopitia changamoto za kisukari, kuna watu wanaopitia tezi dume, vidonda vya tumbo, shida za ngozi, shida za viungo na mifupa, shida za uzazi, PID, UTI pamoja na kensa, shida za figo, ini, shida za presha, shida za ujauzito. Je, wewe unapoangalia supplement hizi unafikiri ukikaa katika upande wa kusaidia utawasaidia watu wanaopitia changamoto za kundi gani katika hizi? Virutubisho vyote nilivyokutajia vinapatikana kutoka katika kampuni ya Bright Future BF Suma. Kampuni ziko nyingi sana, lakini BF Suma is the best of the best. Tumepata shuhuda sisi, zingine Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza kuzieleza kwa ushuhuda wake. Baada ya hapo, tuende katika kumaliza katika session yetu, tunaangalia physical equals to mental. Afya yako ya mwili rafiki yangu ni sawasawa na afya yako ya akili. Healthy life, maisha mazuri ya kiafya is a bridge to longevity, ni daraja la kuishi maisha mazuri na marefu. Supplements play a key role. Virutubisho ndio vinafanya shughuli hiyo. Love yourself, avoid self spiritual suicide. Jipende rafiki yangu. Hivi unafikiri kama ndo wewe mwanaume umeitwa maeneo ukaperform alafu jambo aliendi hivyo, unafikiri hapo hujapata kifo cha kiroho? Tayari kifo cha kiroho hicho. Kwa hiyo anza kujipenda sasa. Umesikia prostate relax pale, umesikia X Power Coffee, anza kupata virutubisho kama hivyo sasa. Lakini love your lifestyle, anza kupenda maisha yako kakaangu. Kampuni ya BF Suma hatuingii tu kwa sababu tunataka pesa, hapana. Huku kuna neema, kuna baraka na kuna pesa. Mimi nikiwa kama mshauri wa afya, professional consultant, WHO certified, ninapowapa watu virutubisho vya kampuni ya BF Suma sina mashaka. Kwa nini? Kwa sababu najua kampuni inaahidi kile ilichokifanya, kwa sababu ilikifanya kwangu kwanza kabla ya kumpa mteja. Kwa hiyo hapa nawashauri watu kupenda maisha yao, wanapenda maisha yao, lakini hapa una avoid slow physical suicide, unaacha na unaepuka kujiua mdogo mdogo. Kujiua mdogo mdogo ndo kule sasa unafanya kazi za kukaa muda mrefu, unafanya kazi za kusimama muda mrefu, unafanya kazi za kupinda pinda nyonga muda mrefu. Mwisho wa siku unakufa taratibu, unaanza kupata maradhi ya watu wenye miaka 70 wakati wewe una miaka 25 na miaka 30 au miaka 20. Na hapa kwenye changamoto hizi, vijana wengi wanaocheza mipira ya ndondo ya Jumamosi ile wanaumwa changamoto za viungo na mifupa. Kwa sababu gani? Hawapati virutubisho. Sio mchezo mchezo kuingia kufanya mchezo wako katika mpira. Moja katika kozi zangu mimi ni professional physical strength training post operative client, lakini ni sports coach. Changamoto wanazozipitia watu wa sports nyingi ni kwa sababu wana changamoto ya deficiency ya nutrients, mapungufu ya virutubisho. Mtu mazoezi makali, virutubisho hana katika mwili, mwisho wa siku anakaanga misuli, anakaanga mifupa, anapata changamoto kama ligament tear, anapata kutelezesha ama kuiumiza ligament, mshipi ambayo inashikilia goti lake, anapata shida za kuumiza anterior cruciate ligament ACL, anapata shida za kubruise, kuchubua meniscus na shida zingine zinazofanana. Kwa hiyo avoid slow suicide, epuka kujiua mdogo mdogo, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda unaanza kubadilisha hata mwendo. Malengo yako yaweke katika namna hii, na hii tunaita lifestyle, maisha bora. Mambo ya ziada ya muhimu ambayo kwa leo nitakwambia uweze kuyazingatia. Physical goals, physical exercise. Malengo ya kwanza, weka malengo yako ya afya basi katika upande wako wa mazoezi. Malengo ya pili, have a customized meal plan. Anza kuwa na mpangilio wa lishe. Malengo ya tatu, have a well sleeping structure. Kuwa na mpangilio mzuri wa kulala. Una chati, unahangaika TikTok, unahangaika Instagram. Kumbe ungekuwa una session maalum unazozipata kupitia katika kampuni yetu ya Bright Future BF Suma, kama hizi zinazoruka live na kiongozi kama hapo ambazo ameziongoza Dr. Ibrahim Chenza, zingekusaidia muda huu. Ungekuwa TikTok ushajaza zaidi ya GB 13 katika kichwa chako ambazo hazina faida, lakini hapa umekula somo ambalo linaweza kuwa limeokoa maisha yako kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tu utapata mpangilio fulani utakaokupa structure. Kwa hiyo anza kuanzia leo kuwa na mipango katika hayo mambo ambayo tumekushauri. WHO wanasema nini? Hii inaitwa longevity, life expectancy. Tafiti zilizofanywa kwa East Africa na Tanzania, watu wanaishi miaka 65, wamezidi sana miaka 69. Lakini Afrika Magharibi kule watu wanaishi miaka 60 mpaka 64, na Afrika ya Katikati watu wanaishi miaka 55. Hayo ni maisha yanayotarajiwa. Sasa je, wewe ukiwa na miaka 30 na bado unaendelea kufanya kazi za dukani, unafanya kazi zako za bodaboda, unafanya kazi zako za kutumwa sana, je, una miaka 30 iliyobakia kuishi, bado utaendelea kutumwa mpaka lini? Tengeneza lifestyle yako ndugu yangu, ili uanze kupata mfumo mzuri wa maisha utakaokufanya uyafurahie. Tuna muda mdogo sana wa kuishi, tuziishi ndoto zetu ili maisha yetu yaweze kuwa ya kufurahika.
Faida za virutubisho, pasikilize kwa umakini hapa. Faida ya kwanza, be real to yourself kwanza. Kuwa mkweli kwa wewe mwenyewe. Faida ya kwanza ya virutubisho ni kuongeza ufanisi wako wa kazi na majukumu yako kama matumizi ya NMN Duo, kufurahia maisha. Jamani, hii supplement ni moja ya supplement nzuri na mimi ni shuhuda nimeitumia. Supplement ambayo inaweza ikakupa maono. Ni kama unakunywa kikombe cha uzima. Namba mbili, kupandisha kinga, kujilinda na uzee wa seli za mwili. Virutubisho vitakusaidia ubadilishe kinga yako kama Pure and Broken, uweze kuwa na seli nzuri za mwili. Lakini namba tatu, kujilinda na maradhi hatari kama ya kisukari, pressure, cancer na hata hatari zingine kwa ajili ya afya yako. Supplements kama Pure and Broken zote zinasaidia watu kupona changamoto hizo. Lakini kujilinda na maradhi ya afya ya uzazi kama PID, tezi dume na matatizo ya figo pamoja na matatizo ya moyo. Nambari tano, kukosa pesa nyingi ambazo kuokoa pesa nyingi ambazo zinaweza kuwa sababu ya ukomo wa maisha yako kwa gharama kubwa za matibabu. Tunapopangilia mpangilio huu wa virutubisho, tunatunza pesa nyingi sana. Siri uliyoipata leo hapa ingeweza kukufanya ukakae kwenye hospitali ukatumia mamilioni ya pesa, lakini umeipata siri leo. Ukitumia virutubisho vya kampuni ya BF Suma na shuhuda zilizokuwepo, na wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu watakaoshuhudia vitu hivyo na utaokoa pesa nyingi. Jamani, kusafisha figo sasa hivi ni 290,000. Na kwa takwimu fupi tu, kwa wagonjwa wanaokwenda katika hospitali za jirani, kwa mfano kama Muhimbili, mimi nipo karibu nayo, takwimu ambazo tunazo kwa siku wanakwenda watu 100 mpaka 130 mpaka 150 kwa siku. Na ukiwa na shida ya figo unatakiwa uende mara tatu. Na wagonjwa wengi wa figo, kwa taarifa yako tu, ni watu ambao wanapitia changamoto ya kisukari. Kwa hiyo kila mgonjwa anayetumia dawa za kisukari ni mgonjwa ajaye wa changamoto ya figo, na atatumia 290,000 kila atakapoenda, na anatakiwa aende mara tatu kwa wiki, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Ukiweka kama 300,000 pamoja na gharama ya usafiri, maana yake ni 900,000 kwa wiki. Ndani ya wiki 4 piga hapo 900,000 mara 4, hiyo ni 3,600,000. Hebu niambie, bado hujauza kiwanja hapo? Bado hatujakukataa ndugu? Haya yote unaweza ukayaokoa kwa sababu tu uliamua kutumia supplement mojawapo ama mbili tatu, na ulikuwa mwanachama wa kampuni ya BF Suma kwa ajili ya kusaidia afya yako na afya ya ndugu zako na rafiki zako. Ingia katika mfumo uweze kufurahia na wewe kuyaishi maisha mazuri. Maisha haya sio ya wazungu tu kama anavyosema Dr. Chenza. Maisha haya ni ya kwetu sisi wa Afrika na tunapaswa kuyaishi kwa kuyafurahia kwa kutumia virutubisho kama hivi. Mwisho namaliza, lifestyle, maisha yako. Kwa maamuzi, kuwa sehemu katika watumiaji wa virutubisho vyetu vya kampuni ya BF Suma. Anza kuwa na mpangilio mzuri wa mazoezi yako, pata hewa ya Mungu nje, ishi na familia yenye furaha ambayo itakusaidia uweze kuyaishi maisha mazuri ya kesho ambayo umeyatarajia. Let us help you. Thanks for joining the session. Asante na wacha tukusaidie ili uweze na wewe kufurahia maisha haya. Mimi niliyetoka kusema hapa ni Mbaraka Mbwambo, unaweza kuniita Dr. Mbaraka, experienced health coach over 15 years. Nimekuwa nikisaidia watu zaidi ya miaka 15 katika changamoto mbalimbali na maeneo mbalimbali. Ni certified fitness coach and trainer, ni mwalimu wa mazoezi gym, ni certified nutritionist and hydration, mtaalamu wa lishe pamoja na chakula, ni certified professional sport nutritionist, mtaalamu wa mazoezi na lishe yake, ni certified drug and alcohol awareness coach, ni mtaalamu na mshauri katika upande wa kuwasaidia watu kuachana na uraibu, PSUD, psychoactive substance use disorder. Mtu anataka kuacha pombe na wasaidia watu na nimesaidia wengi. Namba 5 ni certified strength training post operative client USA nursing, mtaalamu wa kuwafanyisha watu mazoezi waliotoka kufanyiwa upasuaji. Mtu kavunjika mguu, kavunjika mkono, hawa watu nawasaidia, na hata ambao wanapitia changamoto za hizo za mifupa na viungo. Namba 6 ni certified massage therapist for pain relief, mtaalamu wa kuwafanyia watu massage ambayo inawaondoshia maumivu. Lakini nambari 7 ni certified by WHO with 15 special courses, ni mtaalamu aliyethibitishwa na shirika la afya kwa certificate na kozi 15 muhimu za afya ya binadamu. Lakini la mwisho na la 8 ni member kutoka kampuni ya BF Suma na ni kiongozi pia. Asante sana Dr. Ibrahim Chenza, na hapa nimefika mwisho wa presentation yangu.
Asante sana Mr. Mbaraka Mbwambo. Jamani, hilo lilikuwa ni darasa letu kwa ajili ya siku hii ya leo. Kama umeelewa, unaweza ukaonyesha. Naomba nikaribishe maswali kwa wale ambao wanaweza wakawa na maswali kwa mtaalamu wetu huyu kuhusu wapi hajaelewa, anataka kuelewa zaidi, nini changamoto yake na solution yake ni nini, anaweza akacheki. Kwa hiyo tafadhalini, wale wenye maswali karibuni, naomba mfungue microphone ili muweze kuuliza maswali.